Jibril alikuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Akamwambia ya Muhammad, ewe
Muhammad. Kama kawaida tunavyojua ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye kutoa wasia, lakini wakati huu ambaye anapewa wasia nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni wasia ambayo kwamba ni wasia rabbani, ni wasia ambayo kwamba inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyetoa wasia nani? Jibril. Lakini wasia haitoki kwa Jibril, yatoka kwa nani? Allah jalla jalaluhu. Jibril amwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu wa'mal ma shi'ta fa innaka mayyitun bih wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'an an-nas. Jibril amwambia Mtume Muhammad, Muhammad, ishi unavyotaka kuishi katika hii dunia, lakini jua ya kwamba utatoka hii dunia. Siku itafika ujue ya kwamba umauti utakufika. Ndipo Mtume akaambiwa ishi unavyotaka, lakini ujue ya kwamba wewe ni maiti. Maiti ya kwamba anatembea juu ya ardhi, anajua umauti wake utamkujia, la shaka mauti utakuja. Hujui wakati itakapokuja, lakini ujue ya kwamba itakufikia hiyo umauti kama vile riziki inavyokufikia. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadbai mahmulu. Kila mwana mama, kila aliyezaliwa na mama, hata ishi vipi hii dunia, miaka mingapi? 30, 40, 50, 60, ishi unavyotaka, ishi mpaka miaka 80, lakini ujue ya kwamba itakuja siku utatoka hii dunia. Vile vile inaenda kwa vijana, ishi unavyotaka, usiwe ukawa na matamanio ya kwamba utakuwa maisha marefu. La, huwezi kujua Allah subhanahu wa ta'ala wakati amekuandikia kufa ni lini. Wa kam min shababin yurtaja tula umrihim, wapi katika vijana ambao kwamba maisha yao watu wako na hamu na wao. Kijana fulani anasomea udaktari, akitoka atakuja kutunufaisha. Kijana fulani anafanya biashara fulani, hiyo biashara ikikua insha Allah atatunufaisha. Wangapi katika vijana kwamba familia zao zina hamu na shauku na wao kwamba siku itakuja watakuja kuwanufaisha. Lakini wangapi katika vijana ambao kwamba wanamaliza chuo kikuu university, wanatoka katika courses ambazo kwamba they are very competitive, watu wanatani kufanya course kama zile, lakini pia anapomaliza anafanya mikakati ya kutafuta kazi, lakini kijana kama yule anakufa, kwani wakati wake wa kufa umeshamkujia. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kwa hivyo ujue ya kwamba kila mwana mama aliyezaliwa na mama, ipo siku na wewe utabebwa na ile janaza, wewe unabeba watu. Kama leo wewe uliswalia janaza, kesho kuna janaza yako itaswaliwa. Kama wewe leo uliombea janaza, kuna siku janaza yako watu wataiombea. Kama wewe leo ulisindikiza janaza, kuna siku nayo janaza yako itafanya nini? Itasindikizwa. Kama leo wewe ulizika mtu katika kaburi, juu ya kwamba kuna siku itakuja na wewe utazikwa katika kaburi na utaachwa, na kila mmoja ataondoka. Kwa hivyo ujiulize, swali ni kwamba pindi mimi ninapokufa na kuingizwa hiyo kaburi, madha qaddamtu, kipi nimekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa ajili swali ambayo kwamba imeshaandikwa aliposema Allah tabaraka wa ta'ala, wa fis samai rizqukum wama tu'adun, na mbinguni ipo riziki yenu na kile mlichoahidiwa. Tumeahidiwa nini? Mauti. Kila aliyezaliwa ameahidiwa kwamba kuna siku atakufa. Ndipo wanachuoni akasema ya kwamba kila mmoja anapozaliwa mbinguni ako na milango miwili, mlango wa riziki na mlango wa umauti. Na mlango mmoja ukifunguliwa mwingine unafungwa. Zote haziwezi zikafunguliwa mara moja. Kwa hivyo ndipo hapo fi samai rizqukum wama tuadun, mlango mmoja ni wa riziki na mlango mmoja mwingine ni wa ajal, umauti. Unapozaliwa riziki inafunguliwa mlango wake, unakula katika mlango wa riziki, mlango wa umauti unafungwa mpaka ile wakati hii mlango uliofunguliwa pindi ulikuwa ikishaisha, kinachotoka kwa hivyo ikishaisha, unafungwa mlango wa mauti unafunguliwa. Na pindi huu mlango ufunguliwa, utakuja kuulizwa kutokana na huu mlango. Kwa hivyo ewe, ish ma shi'ta fa innaka, ishi unavyotaka kuishi hii dunia, ishi vile unataka kuishi. Wataka wewe kujiona wewe ni kijana, mimi ni kijana barobaro, bado nina nguvu, wacha ni enjoy maisha yangu. Ishi unavyotaka, lakini jua ya kwamba utakufa. Ukijua ya kwamba you are a dead meat walking on this earth, then you will go back. Ukishajua kwamba wewe ni mtu maiti unatembea juu ya hii ardhi, basi utarudi nyuma, utaanza kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hii maisha, ndugu zangu katika imani, si ya milele, itakuja kukatika. Lakini kitu cha milele ni nini? Maisha baada ya kufa kwako. Kwa hivyo mwerevu ni yule ambaye kwamba ataitumia hii maisha kujenga maisha yake ambayo kwamba ni ya daima dawamu, lakini mjinga ni yule ambaye kwamba enjoy na hii maisha, kujihasarisha katika hii maisha, kujichezea katika hii maisha, ili baadaye maisha ya milele aingie katika dhiki. Ndipo ukiona wale watu ambao kwamba wanaitwa motivational speakers, they usually say better hustle for the short term but experience goodness and happiness in the long term. Afadhali uumie katika hii maisha madogo uko nayo ndani yake sahihi, lakini baadaye mwenye kula raha. Kama vile vijana wanaambiwa hakuna, nothing comes easy, hakuna kinachokuja rahisi. You want to become a doctor, you have to for you to become a doctor. You want to become a lawyer, you have to work for you so that you can become a lawyer. You want to get a good opportunity when you grow up, you have to work and agree to work through the process. But the question is, it's not about where you will end up, but it's all about the process and how you are going through the process. Katika maisha tuko ndani yake, it's all about the process. Maisha hii ambayo tuko ndani yake ni wakikaa na wataki. Mpaka Aisha radhiallahu anha alikuwa akisikia wivu juu ya Khadija, mwanamke aliyekufa. Anakufa, kisha anapata watoto wake wanakufa mmoja baada ya mwingine, mpaka Makuraish wakamtusi wakamwambia al-abtar. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua ya kwamba hii dunia ni muda ambao kwamba kila unayempenda utakuja mwacha, lakini kwa ukweli ni kwamba yule mtu pekee utakayempenda na mapenzi yake utakuja kuipata ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kwa Fatima msichana wake, bal anaenda kwa Makuraish, anasema ya Quraish, ewe Makuraish, ya Abbas, ewe Abbas, ya Safiya, ewe mke wangu Safiya. Mjue ya kwamba ya ma'shara Quraish, enyi kongamano la Makuraish, ishtaru anfusakum minan nar, buy yourselves, purchase yourselves from the hellfire, nunueni nafsi zenu kutokana na moto wa Jahannam. Anakuja kwa msichana wake Fatima, ya Fatima, ewe msichana wangu Fatima, salini min mali ma shit, ewe Fatima, niulize katika hii mali yangu kitu unachotaka. Maisha ambayo niko ndani yake sasa hivi, wataka mali, wataka kitu chochote, niulize nitakupa. Salini min mali ma shiti.
Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, lakini ujue ya kwamba for certain when it comes in front of Allah tabaraka wa taala, I cannot be.